Huo umetolewa na mchungaji wa Ruanda Christopher Mkama wakati wa ibada maalum ya Sabato iliyofanyika katika kanisa la Mbeya Kati, ambapo amewahimiza waumini kuwa na nidhamu ya kiroho kwa kusoma maandiko matakatifu kila siku. Akizungumza katika ibada hiyo, Mchungaji Mkama amegawa gazeti maalum kwa washiriki ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kuhamasisha usomaji wa neno la Mungu miongoni mwa waumini.
Kanisa letu ulimwenguni limekuwa likitoa gazeti maalum lenye habari na mafundisho mbalimbali ya kanisa ambalo mara nyingine huwa hamlipati, lakini kwa ushirikiano na ofisi ya chama cha wachungaji jimbo la Nyanda za Juu Kusini chini ya msimamizi wetu Pastor Baravuga katika kumsaidia mwenyekiti, ametoa zawadi hizi kwa washiriki wote ambao mnaweza kusoma lugha hiyo muweze kujua taarifa na habari mbalimbali za kanisa lenu ulimwenguni. Na hivyo Bwana wabariki kwa kuzipokea. Asanteni sana.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliopokea gazeti hilo na kushiriki katika ibada hiyo wameonesha kufurahishwa na hatua hiyo, wakisema itawasaidia kuimarika zaidi katika safari yao ya kiroho.
Kwa hiyo tumegawiwa hivi vipeperushi ambavyo vinatufundisha vema namna kumwabudu Mungu wetu kwa roho na kweli, ili tupate kuurithi ufalme alioenda kutuandalia kule mbinguni.
Hili litanisaidia kwa sababu unaposoma maandiko yanapokaa ndani ya moyo wako, ni rahisi hata wakati fulani kwenda kuwafundisha watu wengine wakapata neno la Mungu na wakaongoka pia.
Kama Waadventista wa Sabato na watu wengine ambao wanasikiliza neno la Mungu, hakika litatusaidia kwa wepesi mno kusambaa kwa neno la Mungu, kwa sababu gazeti linashughulisha watu wote. Adventist World ni gazeti ambalo linashughulisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kwa hakika Mungu amewajalia washiriki mwitikio huu wa gazeti hili, lakini si hivyo tu kulitangaza neno la Mungu, lakini kulitangaza neno la Mungu, hata machapisho yenyewe yalikuwa ndiyo chachu ya maendeleo ya kuendeleza nini kanisa na kukuza ulimwengu.
Kwanza, maombi yanatupatia faida kuwa karibu na Mungu zaidi, lakini pia kusoma neno lake ni sehemu ya kumjua Mungu zaidi, jinsi alivyo na jinsi tunavyotakiwa kuenenda. Lakini pia kwenye gazeti lililogawiwa siku hii ya leo linatuhamasisha na kujua kwamba kazi inavyoendelea katika nchi za wenzetu, lakini pia umoja ambao unaonekana ndani ya kanisa, ili tuweze kulijenga kanisa kwa pamoja na kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele.
Ibada hiyo maalum ilihudhuriwa na waumini kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Mbeya, huku ujumbe mkuu ukiwa ni kushiriki sikukuu ya vibanda maarufu kama Makambi. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Samuel Mpogole.